Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mambo vipi mdau wa burudani, karibu sana kwa mara nyingine. Leo ni siku nyingine njema, tumepata nafasi ya kufanya exclusive interview na Uncle Dotto Magari, influencer mkubwa sasa hivi Tanzania. Dotto, mambo vipi?
Salama kwema, dogo zangu.
Fresh kama kawa.
Mambo anasemaje?
Sisi tunamshukuru Mungu, unaendeleaje?
Naona mmeniibukia leo babu.
Mambo vipi?
Mnataka matambara. Maana wanahabari wa Mbeya.
Kitaki imekumiss kichizi.
Ah, si tupo bwana, sisi ndo watu wa mwisho tumeununua ujinga. Kuna watu unajua dunia hii kununua ujinga wanaogopa. Sisi tumekubali kununua ujinga, ndio maana tupo.
Unaendeleaje?
Ndio maana hata zile wadogo zangu mnazunguka mnaona hapa leo tupite kwa babu. Mnapita kwa babu.
Pakia sana mwili.
Hamna, afya yangu hii ndio hii ya kila siku. Hii ndio afya yangu ya kila siku.
Dotto, tuanze kwa msanii wetu moja kwa moja, Dogo Rema. Msanii haonekani na kuna clip ambayo ina trend huko kwamba sasa hivi analima miwa.
Msanii yupo. Msanii yupo ana maisha mazuri. Msanii alimi miwa, ile ndo kazi yake. Msanii alikuwa anauza popcorn au ulikuwa hujui kama msanii alikuwa anauza popcorn Mbezi Makabe? Kwa hiyo akiona mambo ya midinda huko anakimbilia huko. Kwa hiyo yuko kote kote. Yaani msanii wangu mimi ndio maisha yake kaanza nayo. Hii kuimba kama bahati mbaya tu, alikuwa anataka aonekane tu dunia imtambue, asiwe kidogo apate chochote. Si unajua unaweza kwa mwingine anataka kuimba ili apate unafuu ama kuishi. Lakini kuna mwingine anaimba ana mafanikio, wimbo wake umfikishe kule anakokutaka. Lakini mimi msanii wangu alikuwa anataka kuimba tu apate mafanikio ya kuishi. Yaani apate ule mteremko, sio ugumu kwenye kuishi.
Kwa sasa hivi mambo yamedinda, msanii kaenda kulima miwa.
Yuko vizuri. Kuna nani umemwona katoa muziki? Sio watu wanatoa hadi chakacha nyimbo za kina mama sasa hivi. Ndio ujue mambo magumu. Sasa usimseme msanii wangu. Sababu msanii wangu alikuwa yuko kama watu fudenki. Yeye alikuwa yuko tu kuonekana kwenye jamii na kuwafurahisha kwa sababu Dotto ni babu na influencer anaopendwa, kwa hiyo kamleta msanii, watu ndio wakaikubali. Lakini msanii wangu hajawa kabisa kwenye jamii kusema eti ashindane na mtu fudenki au kichogo. Msanii wangu kaja kutumbuiza afurahishe wananchi tu. Unajua kuna msanii wa kushindana na kuna msanii yani anaamua tu leo ataenda kupiga baa fulani kala milioni, leo ataenda kupiga kunduchi kala milioni 2. Yani huyo kaamua tu kujiendesha maisha yake. Tofauti na mtu fudenki anapania kabisa, anamweka muhasibu, meneja, mkata kucha, mnyoa nywele, wote wanakuwa upande wa mtu mmoja. Sasa hiyo lazima upate shida kwenye maisha. Kwa hiyo wanahabari nyewe ndio maana kila siku nazidi kufafanueni kuhusu maisha ya wasanii.
Kwa hiyo record label ya Dotto Magari ina watu wawili tu, msanii na meneja, ambaye ni Dogo Rema na Dotto.
Msanii na mimi mwenyewe meneja yake basi. Hao wengine wakija na push tu watu wawaone wawasaidie. Unajua maisha usimdharau mtu. Wengi wanakuja, brother, mimi naimba na nyimbo yangu. Sasa ukimwangalia mtu kaja na ndala kama mtu fudenke. Sasa ukimtupa yule zambi, unampokea, unamkumbatia, unapiga naye picha, unamsemea, unamposti mtandaoni, basi mwenye kufurahia atampokea, asofurahia pita kule.
Okay.
Hey.
Umesema sasa hivi mambo kwenye upande wa muziki ni kama yako sawa. Kama babu, ukiambiwa uwashauri wasanii, unawaambia nini kwa kipindi hichi?
Kipindi hichi cha kupambana tu, hakina sio kumshusha mtu hoja wala kumletea mtu kumtoa nguvu zake au kumtoa ndoto zake. Yaani sasa ukimwona msanii yote, bwana vipi leo unapiga wapi? Wewe unapiga sehemu fulani, pambana bwana, jioni tuwai mziki. Au kama una tenda bwana msanii, kuna tenda sehemu. Basi, lakini utapomsema msanii unakosea, msanii anakosa. Msanii kama mchezaji mpira, leo yuko timu hii, kesho yuko timu hii. Msanii ananunuliwa. Msanii yeye maisha yake kashaweka ya ununuzi. Leo atakuja kupiga kwako, nikimuona mimi kesho nampandia dau. Bwana milioni 5 njoo piga na mimi kwangu. Hivyo kwa msanii labda mimi niwaambie wananchi, wasanii kama mchezaji mpira, wasanii sio wa kuhadisi. Wasanii sio wa kuwaweka katika maisha ya kuwatenga, wapokeeni tu. Msanii si mtu wa kulaumiwa kabisa, kwa sababu hata wewe mwenyewe unaweza ukamwita, njoo nifanyie sherehe yangu ya mwanangu, njoo nisemee hapa kuna msiba, lakini utangaze wewe kama maisha yanaenda. Sema watu wanatafutaga kiki tu mitandaoni kwa sababu hawajui nini wanachoongea, wakishakurupuka tu mabanda yao ya bure. Alafu isitoshe sasa hivi tunajua simu zinakopeshwa. Kwa hiyo kila mtu anaamua analolifanya. Kama mtu simu kama ile nilokuwa naumia milioni 4 anaenda kukopa, unaanza kutoa 50,000. Sasa kwa nini usitukane watu?
Okay.
Hey, yani simu ya milioni 4 anzisha 50,000. Lazima utukane watu mitandaoni kwa sababu uamini ulichokutana nacho. Kwa hiyo tusiwalaumu sana, tulaumu hizi simu za kukopeshwa zimekuja kwa kasi. Ambapo mtu alikuwa anashinda tu chini ya mwembe simu yake kitochi, leo unamuona na iPhone na anaanza kukujibu utumbo. Sasa wewe unafikiri utamlaumu? Unamwacha kwa sababu haamini ndoto zake.
Bana Dotto, tumeona watu mbalimbali wakitoa playlist zao, nyimbo ambazo walisikiliza zaidi mwaka 2025.
Ngoja nikwambie, mrudia tena.
Natamani kusikia
Oya Edo mwenyewe master. Ah, yule bingwa matajiri yule. Ah, yule anaweza kujua matajiri yote lakini jioni anakuombea nauli. Yaani yeye anakuunganisha tu. Bwana huyu mtu nao namba yake kweli akipiga imo unakutana naye ofisa. Sasa ofisa tumekutana.
Huyu mtu tunamwachaje? Ah, huyu nitamalizana naye. Baadaye nakutana naye mtaani. Ah, mwanangu sina taifa. Sasa yule mtu umenipeleka mimi nimechukua milioni. Unaona bwana, Mungu jue mkubwa. Mungu ndo maana akupi vyote.
Okay. Doto, wasanii watatu ambao uliwasikiliza zaidi mwaka 2025 ni nani?
Ngoja nikwambie wasanii wote bora. Ukisema unawasikiza watatu zaidi nani na nani haitakiwi. Wewe lete matunda kidogo, hali yangu mbaya paki hapa. Babu nakoa koa sana, umri ushaenda huu. Mji una vumbi huu. Mapanga boy yetu nyumbani vumbi. Kwa hiyo mtu ukikoa usimuone labda anaumwa. Changamoto nyingi barabarani hapa tunapigwa vumbi. Lete hilo tunda hilo. Sijui unanielewa bwana. Kwa hiyo wasanii uswalaumu wala kusema eti nani kapiga zaidi mwaka jana. Wote wameperform vizuri tu. Kwa hiyo sababu ukianza tena mambo ya kumbagua msanii shida, utawapa maadui msemo. Changamka, zunguka huku mdogo wangu, unapigwa sana najua. Bei gani? Niwekee kama haya 10 yaende kwenye mji wangu. Sio unanielewa bwana? Alafu babu mbona uzeeki? Hivi vitu bwana. Ambagi ambagi. Chop chop hivi. Shamba wewe paka ukale sio nini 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 ina nyama katikati. Yaani unakula kitu kina nyama katikati. Kwa hiyo wasanii mimi wote naona wameperform vizuri.
Kwa hiyo wasanii
Kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huo juzi wameperform vizuri. Kwa sababu unaposema hicho msanii uka perform huyu haja perform haitakiwi hivyo. Sawa? Wewe wote wa support. Imradi msanii mkubwa anajulikana basi. Baba yao. Au hujui baba yao nani? Ah, wewe hujui baba yao nani?
Hapana.
Ah, unaembea machunga. Kapeke kwenye alfadi yangu ile pale. Fungua mlango wa mbele pale. Kuna maiti wangu wanaposti vitu vyangu. Gonga mwambie machungwa ya bosi. Niite nani? Unaambia matunda ya nani? Asante sana, una akili. Washamba wasomi mnaona donge kuitwa bosi. Ah, sina gari langu moja nimepaki, kwa nini sijidai? Wewe unalo kama lile la kuendea Mlunganzila kufanya operation. Tuko kwenye wasanii. Kwa wasanii wote wamepiga vizuri. Wewe sema tu wasanii baba yao nani wa mziki basi.
Baba yao.
Sasa hujui bwana. Acha bwana. Wanataka kunitia njaa tu ni waseme watu. Wewe hujui msanii mkubwa nani ulimwenguni hapa? Maana ndio ulikuwa unakuja huko, lakini kwa sema vibaya utakiwi. Wasanii wote mwaka jana wamepiga vizuri. Sema kuna baba yao nguli wa mziki international. Eh bwana, vipi mbona kazi ufanyi bwana? Oya. Nani wewe una njaa dalali wewe? Nenda wakako Mgaya kule, kalinde magari yametoka Sauzi. Msanii yupo baba yao. Wewe unamjua baba yao, wasanii wote duniani hapa Afrika kwetu Tanzania. Yupo baba yao nguli. Sawa. Mimi naacha niseme, unajua mimi mkubwa nasemaga ukweli. Sawa. Unaona hata mimi nimemtoa Isa kwenye maisha. Alikuwa yuko Tegeta anauza masofa.
Isa. Isa huyu huyu.
Isa utambue. Leo ndo nimemleta hapa Kinondoni, lakini sasa hivi mimi adui yake. Ananisema vibaya mitandaoni, mimi sina hela, hela yangu haikai, sijui inaishia wapi, sina maendeleo. Lakini kumbuka mimi ndio nimemuonyesha njia. Isa, njoo Kinondoni, biashara ipo. Na wewe kwa sababu biashara hizi bado mimi nitakusimamia mpaka utapofikia. Leo unaona. Akikaa kwa watu akija kununua nyumba, achane naye yule. Anaendelea na shughuli zake. Baadaye aniunganishe nipate chochote. Akumbuka mimi ndio nilomleta hapa. Bwana panga hapa, ongea na mwenye nyumba. Bwana tumeanza na gari mbili. Tulikuwa tuna gari zina namba hapa kama za kukodisha harusini. Lakini sasa tuna magari yote mapya. Kwa hiyo binadamu, kwa hiyo hata yule mtu Fudenke kawasaidia watu kwenye mziki. Kwa hiyo saizi watu washatoka wanatafuta wenyewe, maisha wanayaweza. Maneno lazima yawepo. Jirani, jirani.
Doto, hiyo clip ya jana ya Isa uliona ameandika jina lako na ameandika jina la kiwanda chake pale, ameandika ya kwako X, afu pale kwenye kiwanda anakiombea, anaomba dua kifanikiwe, lakini wewe hataki ufanikiwe.
Jirani. Ngoja nikwambie. Yule atatumia sana nyota yangu. Unajua mimi mapacha. Mimi namtakia kila la heri, Mungu ampe maisha marefu ili tumuone mpaka mwisho wa dunia atakuwaje. Kiongozi vipi tajiri? Kwema? Si unanielewa? Kwa sababu yule amini kama mtu alikuwa anauza jeneza, mtu afe apate chochote. Kwa hiyo nilipomleta kwenye haya life hii nyingine lazima aamini. Sijui umenielewa? Ndio maana kutwa mitandaoni anaposti posti ujinga. Kama leo kaposti uko Morogoro, kaandika karatasi uko polini kwenye dua.
Umeona?
Kaandika jina langu Doto Ketu sijui. Ananitafuta ujue yule jamaa, mimi nashindwa kumuelewa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo anatumia nyota yangu. Na mimi siongee namsubiri arudi. Bwana, kwenu umenishirikisha kwenye familia, jina langu umeona mliandika. Mbona mimi sijaitwa chochote kusikia? Au umeenda kugawana ulisi? Si unajua hela zake yule. Labda leo nikwambie ni Isa. Hela zake za ndagu. Isa unaweza kumuona ghafla tu aonekane duniani.
Kweli?
Oh, we vipi babu, shtuka wewe. Kila mtu anajenga yeye nyumba anauza. Watu wanahangaika kutafuta hata kibanda cha kulala chumba kimoja. Lakini kila siku anajenga magorofa. Hela za ndagu. Leo ndo anakuchanini wana habari sanukeni.
Na kiwanda anazindua tarehe 20.
Sasa tangu lini wewe tangu lini Mluguru akafungua kiwanda cha magodoro? Tangu lini Mluguru na Mnyamwezi akafungua kiwanda cha magodoro? Kaajiri wa China hajui kusoma hajui chochote.
Wachina wamemuita magodoro, unajua kitengenezwa sio na mimino linakuwa rojorojo hivi. Wakamuita shika, kaugua mkono wote kababuka. Hajui chochote. Nisikize kwa makini, Wachina sio wanatengeneza magodoro. Kumbe lile unamwaga kama uji afu linakauka. Wachina wakamuita njoo, shika hapo tayari. We kilichomkuta mkono lote limebabuka Isa. Anaficha. Hajui chochote. Yaani Wachina wanaanza kumuumiza kabla hata bado kiwanda hakijadumu. Kwa hiyo kakimbilia ile mifumo. Bwana angika kwenye mifumo yake ya kuuza magari. Kwa hiyo vitu vingi unajua Isa anakutana navyo asemi. Mimi mtu wa karibu ndo naumia. Mimi naumia sana mtu wa karibu.
Okay. Bana Doto, hapo ulipozungumzia watu ambao wanasaidiwa kwenye maisha afu wanawasahau watu, umenikumbusha bana. Natamani kusikia comment yako kupitia mdada ambaye amenyakuliwa, ameamua kusaidiwa na ndugu yako kutoka Kariakoo. Alikiba ametangaza msanii mpya wa kike, sijui umemwona?
Ah, ngoja nikwambie. Kwani dada alikuwepo wapi mpaka wasema kanyakuliwa? Si maka unazunguka.
Si ndo kamsaidia kamtambulisha.
Alikuwepo wapi?
Ni ametokea Uganda, sijui Rwanda.
Ah, ngoja nikwambie.
Uganda.
Hebu nyooka basi na mimi nikunyooshee. Lakini ukianza kuzunguka sijui, unajua Alikiba mdogo wangu namkubali ana nidhamu. Kwa hiyo siwezi kumuongelea lolote la utumbo. Kama kamchukua mtu kumsaidia ni jambo la heri. Hata wewe mimi naweza nikakutoa leo usitangaze, kaa hapa kaangalia magari yangu. Imradi mshahara uwe juu. Kwa hiyo kama kamchukua ni jambo la heri. Sawa, kwa sababu Alikiba ni msanii mkubwa, yupo kwenye ulimwengu.
Watu wanasema huyu atakuja kumpiku Zuchu.
Ah, samahani bwana, huko mimi sitaki bwana.
Sasa hutaki nini Doto?
Huko sitaki bwana, mimi mkubwa bwana.
Influencer hutaki
Sasa labda ngoja nikukatishe. Wewe unavyoona Zuchu kashamaliza kila kitu, nani anaweza akamweza? Hata mtu azaliwe leo amfikii Zuchu. Zuchu ana hela na makampuni yake. Ndio mwimba mziki maarufu hapa Tanzania kwa dada wa kike. Anaoperform vizuri. Bwana kani muwe mjukuu wangu. Mjukuu wangu namba 1 Zuchu. Hata msanii ana perform na Close. Zuchu ni namba 1 kwa Tanzania, hamna mtu anomfikia.
Okay.
Hata watokee mapromota 100 aje msanii mpya wa kike wampromote. Hawezi kumfikia Zuchu. You know Zuchu already. Some people there, you know, cockroach. Zuchu yuko juu wewe, usimfananishe na makokoroach.
Wajukuu zako bwana, wajukuu zako ambao
Zuchu ni mjukuu wangu mpendwa. Kwa hiyo lazima nimweke juu zaidi mara 100. Kwa sababu hata sisipomweka juu. Haya, kuna mwanamke gani msanii wa kike anaongoza kwa kuperform vizuri kwa mashabiki kijiji? Maana sema mashabiki, kuna mashabiki na kijiji. Zuchu juu ana mashabiki, ana kijiji. Mjukuu wangu yule pale. Popote unaposikia leo anatokea Zuchu mjukuu wangu, kijiji kishatangulia. Kwa hiyo yule mtu kwanza sio kumuongelea katika wasanii wanaokuja, sawa, unakuwa kama unamuongelea mjukuu wangu aonekane kama vipi. Zuchu ni msanii mkubwa, tena usirudie tena kumuongelea. Kwa sababu sasa unamuongelea Zuchu unamfananisha labda na sisimizi. Tofauti. Kwanza inapaswa kumuongelea.
Wajukuu zako bwana. Okay, wajukuu zako.
Zuchu ni msanii. Ngoja leo nikufunde.
Ndio.
Usimuongelee tena Zuchu ukiwa na mimi. Zuchu ni msanii mkubwa.
Okay.
Usimfananishe na watu wanaoanzaliwa underground.
Sawa sawa.
Yaani wewe kwa hiyo unaona kama utamshusha, umshushi.
Sawa.
Labda nikwambie, yaani tu usimuongelee. Zuchu ni mtu mkubwa wewe. Zuchu ni mtu, toka hapa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.